You direct me in the name of Jesus. Destroy what I have, which is mine, and bring which is yours, Holy Spirit, and minister to the hearts of these people. They need to know you. They have come with a full of expectation, Lord, and I have nothing to give them. I'm just humbling before thee, my Father, under this table. Lord, I pray, prepare something for them, Lord. Feed them according to your own will, my Father. Use me together with my interpreter. Unite us in the Spirit. Make us to move together in the Spirit. Let us swim and swim in the pool of scriptures and the pool of revelation for your own glory. We thank you, Lord, and we worship you. Father, use the words of our mouth. Let these words break the altars of darkness. Let the words of my mouth, oh God, penetrate in the hearts of these people. Let the words of my mouth, my Father, found grace before you and found favor. We love you and we honor you. We lift up your name. In Jesus' name we pray and believe. Amen and amen. Let me take this time to thank you,
Wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru
all of you who stood with me when we went to plant the church.
nyinyi wote mliosimama nami tulipoenda kulipanda kanisa.
It is not an easy job.
Sio kazi rahisi.
When I saw you using your own fare,
Nilipoona mkitumia nauli zenu wenyewe, mkitumia pesa zenu,
using your own money, carrying yourself to be in that field,
mkijibeba kujileta kule kwenye uwanja,
even the day we are launching the church, you are there.
hata ile siku ya kulifungua kanisa mlikuwa pale.
My heart was happy.
Moyo wangu ulikuwa na furaha.
That's why I preached the way I preached.
Ndio maana nilihubiri vile nilivyohubiri,
Because when my heart is happy,
maana wakati moyo wangu na furaha nitayanena mapenzi ya Mungu, lakini wakati moyo wangu umehuzunika,
I will speak the will of God. But when my heart is sad, I can find myself speaking my own will.
naweza jipata nikizungumza mapenzi yangu mwenyewe.
So let me say thank you, thank you.
Wacha niseme asante, asante.
I know Dio has said. I know Dio has said.
Najua kwamba wa kutangaza matangazo ametangaza.
I know my wife said.
Najua pia mke wangu alisema,
But allow me to say thank you.
lakini ruhusu pia nami niseme asante.
For the interest of time,
Kwa sababu ya wakati,
I may speak
naweza nena
as the Lord directs me.
vile Mungu anavyonielekeza.
Open with me in the book of Jeremiah chapter number 29.
Fungua nami katika kitabu cha Yeremia 29.
It's a verse that you know, but the Lord has been speaking unto me now in a mighty way.
Ni mstari ambao unajua, lakini Mungu amekuwa akizungumza nami sasa kwa njia kubwa sana.
So allow me to bring this verse unto us.
Wacha nilete mstari huu kwetu.
That is verse number 11.
Huo ni mstari wa 11.
Jeremiah 29 and verses number 11
Yeremia 29:11.
Is a verse that you have been hearing now and then.
Ni mstari ambao umekuwa ukisikiza kila mara.
Is a verse that you can memorize.
Ni mstari ambao umepata kuushika.
But we have things that I want to speak today
Lakini kuna mambo ambayo nataka kuyazungumza leo
that the Lord was speaking to me while I was there.
ambao Mungu alikuwa anazungumza nami nilipokuwa pale.
And I know some of us, God is going to lift us to another level.
Na ninajua baadhi yetu Mungu anaenda kutuinua kwa kiwango kingine.
God is going to minister to us.
Mungu anaenda kutuzungumzia.
The Bible says, this is the verse that you always know about it.
Biblia inasema, huu ni mstari ambao kila mara unaujua.
This is what the Bible says.
Hivyo Biblia inasema,
For I know the thoughts that I think towards you,
kwa maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi,
saith the Lord.
asema Bwana,
Thoughts of peace
ni mawazo ya amani,
and not thoughts of evil,
wala si ya mabaya,
to give you an expected end.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Isaiah chapter number 55
Isaya 55
and verses number 8 and verses number 9.
mstari wa 8 na mstari wa 9.
The Bible says, For my thoughts are not your thoughts,
Biblia inasema, kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu,
nor are your ways my ways.
na wala njia zenu si njia zangu.
Also is repeating, says the Lord.
Pia inarudia kusema kwamba asema Bwana.
And then verses number 9,
Kisha mstari wa 9,
he says, For as the heavens are higher than the earth,
kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
so are my ways higher than your ways,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
and my thoughts than your thoughts.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
I'm going to speak in brief.
Naenda kuzungumza kwa uchache,
I may go very fast, but it's my prayer that you don't miss anything.
naweza enda kwa haraka, Lakini ombi langu kwamba usikose chochote.
I want to speak unto us
Nataka nizungumze kwetu
a prophetic message, and I want you to prophesy to your neighbor
ujumbe wa kinabii, na nataka utabirie jirani yako
and tell your neighbor, my neighbor,
na uambie jirani, jirani yangu,
I will see you in 2026.
nitakuona kwa mwaka 2026.
Tell your neighbor, neighbor, I will see you in 2026.
Mwambie jirani, nitakuona kwa mwaka 2026.
It does not matter what is around us.
Haijalishi kile kimetuzunguka, haijalishi kile kinafanyika sasa, haijalishi kile wanasema, haijalishi kile wanawaza, haijalishi kile wanaweka njiani, kile mimi najua.
It does not matter what is happening for now. It does not matter what they are saying. It does not matter what they think. It does not matter what they put on the way. What I know, prophesy to your neighbor, say, what I know, I will see you in 2026.
Tabiria jirani, mwambie kile mimi najua, nitakuona katika mwaka 2026.
Amen.
Amina, amina.
Amen. So I want to speak about see me in 2026.
Nataka kuzungumza kuhusu nione katika mwaka 2026.
Those who are writing, I want to speak about this.
Wale ambao wanaandika, nataka nizungumze kuhusu hii,
See me in the year 2026.
nione katika mwaka 2026.
Amen.
Amina, amina.
Amen. The word of God came to me while I was seated there.
Neno la Mungu lilinijilia wakati nilipokuwa nimeketi pale,
And the Bible, when I was reading,
na Biblia nilipokuwa nasoma,
God was speaking to me strongly
Mungu alikuwa anazungumza nami kwa nguvu sana,
that when it comes an end of a year,
ya kwamba inapowadia mwisho wa mwaka,
we have the thoughts of men and have the thoughts of God.
ya kwamba kunayo mawazo ya wanadamu na kunayo mawazo ya Mungu.
So one can prevail and another one can miss to prevail.
Kwa hivyo mojawapo inaweza timia na nyingine ikakosa kutimia.
It depends the way you take the word of God.
Inajalisha vile unavyolichukua neno la Mungu.
So where we read in the book of Jeremiah,
Mahali tulisoma kwa kitabu cha Yeremia,
Jeremiah was one of the prophets
Yeremia alikuwa mmoja kati ya manabii
who believed God from youth,
ambaye aliyemwamini Mungu tangia akiwa kijana, ambaye alitembea na Mungu tangia akiwa kijana, ambaye alimtumainia Mungu tangia akiwa kijana,
who walked with God from youth, who trusted God from the youth life, whom the Lord picked while he was still young.
ambaye Mungu alimchagua wakati angali mtoto,
The man that tried to complain about how to walk with God.
mtu ambaye alijaribu kunung'unika jinsi ya kutembea na Mungu.
When the Lord was telling him, let's go, he said no.
Wakati Mungu alikuwa anamwambia twende, akasema hapana.
When the Lord was telling him, rise up, he said no.
Wakati Mungu alikuwa anamwambia inuka, akasema hapana.
So this is the man that has experience of listening to God.
Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ako na tajriba katika kumsikiza Mungu.
Now this is the man writing to us.
Huyu ndiye mtu ambaye anatuandikia.
During the time he was writing, the Israelites has been in captivity for 70 years.
Wakati ambao alikuwa anaandika, taifa la Israeli lilikuwa liko katika utumwa kwa miaka 70,
And 70 years had been completed.
na hiyo miaka 70 ilikuwa ishakamilika, na Mungu alikuwa amehakikishia
And God had promised them, when the 70 years has been completed, I will come for you and I will take you out of the nation that is punishing you.
wakati miaka 70 itakuwa imetimia, nitawaachilia nyinyi na kuwatoa katika kanisa linalotumikia,
And I will take you to the place that I prepared for you.
na nitawapeleka mahali ambapo nimewaandalia.
I will restore you to the land that I promised your forefathers.
Nitawarejesha katika ardhi ambayo niliambia baba zenu.
So now 70 years had been completed.
Sasa miaka 70 imeshaisha,
And they were still wondering, now what is happening?
na walikuwa wangali wanajiuliza nini kinafanyika.
70 years had been completed.
Miaka 70 imeisha
And God had not taken them out.
na Mungu alikuwa hajawatoa, walikuwa wananung'unika.
So they were complaining. Do we have a prophet in our midst?
Je, tuko na nabii miongoni mwetu?
Do we have somebody here from God?
Je, tuna mtu ambaye anasikia kutoka Mungu?
Do we have somebody who can guide us through?
Je, tuna mtu ambaye anaweza akatubeba?
Do we have somebody like Moses who can speak on behalf of God?
Je, tuna mtu kama Musa ambaye anaweza zungumza kwa niaba ya Mungu?
And God listened to what they are saying.
Na Mungu akasikia kile alikuwa anasema, na Mungu alipowasikiza alinena na Yeremia, akamwambia Yeremia, enda uambie watu wangu, enda uambie watu wangu,
And when God listened unto them, he spoke to Jeremiah. And he told Jeremiah, go and tell my people. Go and tell my people. Even if 70 years have been completed and they have not come out of slavery, they are still in the land of slavery.
hata kama miaka 70 imeisha na hawajatoka katika utumwa, wangali wako katika nchi ya utumwa, niko na kitu nataka kuzungumza nao.
I have something I want to talk to them. I am the Lord who created them.
Mimi ndiye Mungu niliyewaumba, mimi ndiye niliyewapeana wawe katika shida walio nayo.
I am the one who gave them to be in the problem that they are in today. So I have all the power.
Nina nguvu yote.
So the Bible says, the word of the Lord came to Jeremiah.
Biblia inasema neno la Mungu likamjia Yeremia,
And Jeremiah opened up his mouth and he spoke on behalf of God.
na Yeremia akafungua kinywa chake akanena kwa niaba ya Mungu,
And he said, for I have for you.
Akasema kwa maana najua mawazo nayowazia.
And because Jeremiah knew the people has a problem, when they hear the thoughts, they focus onto you as a man.
Na kwa sababu Yeremia alijua watu wana shida, wanaposikia mawazo watakuangalia kama mwanadamu.
So Jeremiah said, I know the thoughts I have for you.
Yeremia akasema kwamba najua mawazo nayowazia.
Yes, captivity, you are still in captivity.
Ndio utumwa, mngali katika utumwa,
Yes, slavery, you are still in slavery.
ndio katika utumishi, mko katika utumishi,
But yes, in the slavery that you are in, there's something that is being cooked.
ndio, lakini katika utumwa mlio ndani kuna kitu ambacho kinapikwa,
There's something is being prepared.
kuna kitu kinaandaliwa.
And Jeremiah spoke unto them, I know the thoughts I have towards you.
Yeremia akazungumza nao, najua mawazo nayowazia,
I know the thought that I think towards you.
najua mawazo nayowaza kuhusu nyinyi.
Then he added, says the Lord.
Akaongeza kusema asema Bwana.
Why did Jeremiah say, says the Lord?
Mbona Yeremia akasema asema Bwana?
The Bible says in the book of John chapter number 1,
Biblia inasema katika Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu mwenyewe.
in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. So when the word comes, it is not the word of a man of God.
Wakati neno linakuja, sio neno la mtu wa Mungu,
It is not a word of a woman of God.
sio neno la mtu wa kike wa Mungu, sio neno la kijana, lakini neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
It is not a word of a youth. But the word of God is God himself. So Jeremiah said, thus says the Lord.
Yeremia akasema asema Bwana, asema Bwana.
Thus says the Lord. I came to tell somebody, since January you have been praying.
Nimekuja kuambia mtu,
Since January you have been praying.
tangia Januari umekuwa ukiomba, umekuwa ukitembea na Bwana, umekuwa ukimtumainia Bwana, ahadi zimekuwa zikikuja zikienda.
You have been walking with the Lord. You have been trusting upon the Lord. Promises have been coming. They have been going. When we ended 2024, you had a vision.
Tulipomaliza mwaka 2024 ulikuwa na maono, uliandika maono yako chini,
You wrote your vision down. You said, when I'm going to 2025, this is the vision that I have.
ulisema napoingia mwaka 2025 haya ndio maono nilionayo, hii ndio naenda kufanya, hii ndio naenda kubeba, hii ndio naenda kutimiza, hii ndio naenda kufanya, itakuja kutimia.
This is what I'm going to do. This is what I'm going to carry. This is what I'm going to accomplish. This is what I'm going to do. It shall come to pass. When I come in December, I'll make sure that I've done this.
Inapotimia Disemba, nitahakikisha nimefanya hii, nitahakikisha niko mahali hapa,
I'll make sure that I'm this place. I'll make sure that the Lord has lifted me.
nitahakikisha Mungu ameniinua.
But throughout the year, it seems that things are not happening.
Lakini mwaka wote inaonekana kana kwamba vitu havifanyiki.
Throughout the year, things have been not right on your side.
Mwaka wote vitu havijakuwa sawa upande wako.
You looked for good things.
Ulitafuta vitu vizuri, kile kilikuja upande wako haikuwa kizuri.
What came on your side, it was not good. You fasted and you prayed.
Ulifunga na kuomba.
Father, you promised me.
Baba uliniahidi, Baba ulisema, wakati mtumishi wako alikuwa ananena, niliamini neno.
Father, you say, when your servant was speaking, I believed the word. You say, why is it it has not happened?
Ulisema, mbona sasa haijatendeka?
Lord, where are you?
Bwana, uko wapi?
Why is it things are not moving?
Mbona vitu havisongi?
Do something, Lord.
Fanya kitu Bwana.
Some of the people you pray and say, God, intervene before I die.
Baadhi ya watu mliomba, kasema Mungu ingilia kati kabla sijakufa, lakini sikia nikwambia Mungu, tumefika Desemba,
But listen, I have the word of the Lord. We have come to December. We have remained with few days to end.
tumebakisha siku chache kumaliza, tumebakisha siku chache na nitakuwa tunavuka kuingia mwaka mwingine.
We have remained with few days. Then we are crossing over. The Lord is telling to tell you, He has better thoughts towards you.
Bwana niambia nikwambie, ana mawazo mema kwa ajili yako, ana mawazo mema kwa ajili yako, ako na mawazo mema, anaweza vyema kukuhusu.
He has better thoughts towards you. He has better thoughts. He is thinking well of you. You are going to enter in 2026.
Unaenda kuingia mwaka 2026,
Not that you know how to cross years.
sio kwamba unajua kuvuka mwaka, ni kwa sababu ya mawazo ya Mungu,
It is because of the thoughts of God. The thing that God wanted to do with you in 2025,
kitu ambacho Mungu anataka kufanya na wewe mwaka 2025 na hukuona kikitimia.
and you did not see them coming to pass. I want to assure you, they have been carried forward.
Nataka nikuhakikishie, vimebebwa mbele.
Hallelujah.
Haleluya!
I will see you in 2026.
Na kuona kwa mwaka 2026, sio kwamba unajua kuomba,
Not you know how to pray, but because what you wanted to do, it has been carried forward.
lakini kwa sababu kile ulitaka kufanya kimebebwa kupelekwa mbele.
I am here to tell you, you cannot die prematurely.
Niko hapa kuambia, hauwezi kufa mapema.
Accident is not your portion.
Ajali sio sehemu yako,
Eating the food with poison is not your portion.
kukula sumu sio sehemu yako,
Yeah. Sickness is not your portion.
magonjwa sio sehemu yako.
I will see you in 2026 with all of your health, with all of your health.
Nitakuona kwa 2026 kwa sababu ya imani yako na afya yako yote.
I will see you in 2026 rejoicing in the presence of God.
Nitakuona kwa 2026 ukicheza uweponi mwa Bwana.
When witches will ask, why are you here?
Wakati wachawi watauliza, mbona uko hapa?
I have
Wakati Mungu anasema na mawazo nayowazia kuhusu wewe.
God has been looking somebody who can build in that house.
Mungu amekuwa anatafuta mtu ambaye anaweza akajenga hiyo nyumba.
That house that is in your mind.
Hiyo nyumba ambayo iko kwa mawazo yako,
That you want to build glorifying God.
ambao unataka kwamba ujenge kwa utukufu wa Bwana.
God has been looking who can build the house like this, and then glorify my name.
Mungu amekuwa akitafuta nani anaweza jenga hiyo nyumba kama hii na kisha alitukuze jina langu.
Be that business that you want to open.
Iwe ndiyo biashara unataka kufungua,
The business that you opened 2025,
biashara ambayo ulifungua mwaka 2025
you dedicated it, but it came to nothing.
ulitia wakfu, lakini ikawa si kitu.
I have a word for you.
Nina neno kwa ajili yako,
I have a word for you.
niko neno kwa ajili yako.
Even if you begin a business and it died in 2025, 2026, I will see you in another full swing.
Hata kama ulianza biashara na ikakufa kwa mwaka 2025, 2026 nitakuona katika kiwango cha juu,
I will see you in another interpretation.
katika kiwango kingine.
Yes, 2025 wanted to destroy your mission, wanted to destroy your vision, wanted to make you to be a liar.
Ndio 2025 ilitaka kuharibu maono yako, ilitaka kuharibu maono yako, ilitaka kufanya uwe mwongo, lakini kwa neno la Mungu kwa ajili yako 2026, 2026 ni mwaka wangu, ni mwaka wako.
But I have a word of God for you. 2026, 2026, it is my year. It is your year. Don't panic, my brother.
Usijali ndugu yangu, usijali ndugu yangu, usiwewewe huku na kule.
Don't panic, my brother. Don't sway here and there. There is something in 2026.
Kuna kitu kwa 2026.
Day one, God created something.
Siku ya kwanza Mungu aliumba kitu, siku ya pili Mungu akaumba kitu, siku ya tatu Mungu akaumba kitu, siku ya nne akaumba kitu, siku ya tano akaumba kitu, siku ya sita Biblia inasema Mungu akamuumba mtu, Mungu akamuumba mtu, Mungu akamuumba mtu.
Day two, God created something. Day three, God created something. Day four, He created something. Day five, He created something. Day six, the Bible says, God created a man. God created a man. God created a man. 2026, there is a thing that is happening in your life that you don't understand for now.
2026 kuna kitu kimefanyika maishani mwako ambacho huelewi kwa sasa.
I know you have been crying, but I have come with a word from God to change your cry.
Najua umekuwa ukilia, lakini nimekuja na neno la nabii kutoka Mungu kubadilisha kilio chako.
I have come with a message from above to change your cry, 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 to change your cry.
Nimekuja na ujumbe kutoka juu kubadilisha kilio chako, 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 kubadilisha kilio chako.
2026, there is something is being perfected in you.
2026 kuna kitu ambacho kinawekwa kuwa kamilifu.
God is perfecting something in you.
Mungu anafanya kitu kuwa kamilifu ndani mwako.
When God reached the day 6,
Wakati Mungu alifika siku ya sita,
He said, I want to rest.
alisema nataka kupumzika.
And God reached day 6, He said, I want to rest.
Wakati Mungu alifika siku ya sita, alisema nataka kupumzika.
Who will take over?
Nani atachukua usukani?
Who will go after me?
Nani ataenda badala yangu?
Who will carry what I've been doing?
Nani ataendeleza kile nimekuwa nafanya?
I have come to tell you, there's something you miss in 2025.
Nimekuja kuambia kuna kitu ulikosa katika mwaka 2025, lakini kuna ujumbe mzuri kwako.
But I have good message for you. The grace was there.
Neema ilikuwepo, neema ilikuwepo, neema ilikuwepo.
The grace was there. The grace was there. As you fetch from the well of a grace,
Vile ulivyochota kutoka katika kisima cha neema, nataka nikwambie 2026
I want to tell you, 2026 is waiting for some people here.
inangojea baadhi ya watu hapa ambao ninapokuangalia siku ya sita, siku ya sita
When I look unto you, day six, day six is the day that Adam manifested.
ni siku ambayo Adamu alidhihirika.
May I send you in the year 2026 to manifest.
Nikakutuma katika mwaka 2026 kudhihirika, nikakutuma mwaka ujao kudhihirika.
May I send you in the year 2026 to manifest. Somebody lift up your hand and go, Father, 2026, I will manifest.
Inua mkono sema, Baba, 2026 nitadhihirika, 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 nitadhihirika.
I will manifest. I will manifest. I will manifest. Hallelujah.
Haleluya!
There's something that you missed to do in 2021.
Kuna kitu ulikosa kufanya kwa mwaka 2021, 2022 ukakosa, 23 ukakosa, 24 ukakosa, 25
2022, you missed to do it. 2023, you missed to do it. 2024, you missed to do it. 2025, God released the grace to do it.
Mungu akaachilia neema kukifanya,
And because He looked unto you and He knew that your strength was not enough,
Na kwa sababu alikutazama na akajua kwamba nguvu zako zilikuwa chache,
He could not allow that thing to happen in 2025.
hangeruhusu hicho kitu kifanyike kwa mwaka 2025,
Because He was looking where you were going to manifest.
maana alikuwa anaangalia ni wapi unaenda kudhihirika.
When I look unto people in this house, I see miracles, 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 miracles.
Napoangalia watu katika nyumba hii, naona miujiza, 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 miujiza.
The year 2026, we shall celebrate what God
Mwaka 2026 Faida ni kumwambia Adamu kwamba nenda uongezeke.
Thank God because 2025, you received a small benefits.
Nashukuru Mungu maana 2025 ulipokea faida ndogo ndogo, lakini jiandae.
But prepare. I say prepare.
Nasema jiandae, nasema jiandae.
I say prepare. The year 2026, you must multiply.
Mwaka 2026 lazima uongezeke.
Hey! We don't have apology for that.
Hatuombi msamaha hapo, hatuombi msamaha hapo.
We don't have apology for that. The year 2026, I must multiply.
Mwaka 2026 lazima niongezeke.
Why?
Kwa nini?
I am the Adam of today.
Mimi ni Adamu wa leo, niko hapa kufanya kile Mungu anataka nifanye.
I am here to do what God wants me to do. You are in the area you are living.
Uko katika sehemu naishi,
You are in the village that you are in.
uko kwa kijiji ambacho uko ndani, uko kwa hiyo nyumba ambayo uko ndani, uko kwa hilo soko ambalo uko ndani,
You are in that house that you are in. You are in that market that you are in. Because God wants you to manifest yourself.
maana Mungu anataka kwamba ukapate kudhihirika.
You have been hiding for now for a long time.
Umekuwa ukijificha kwa muda mrefu,
The time of hiding is over.
wakati wa kujificha umeisha.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
The time of hiding is over.
Wakati wa kujificha umeisha.
In the book of Judges, chapter number 6, the story speaks about the life of Gideon.
Katika kitabu cha Waamuzi 6, historia inasema kuhusu hadithi ya Gideoni.
And Gideon, the Bible says, the Abiezrites.
Na Gideoni, Biblia inasema huyu Mwabiezeri,
And the Bible says he was hiding.
Biblia inasema kwamba alikuwa amejificha,
He was winnowing the wheat, but he was hiding under the oak tree.
alikuwa anasaga ngano, lakini alikuwa amejificha chini ya mti.
And when God was looking somebody to use,
Na wakati Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kutumia,
when God was looking somebody to go, when God was looking somebody to send, when God was looking somebody to uplift, he went in the house of Joash.
wakati Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kwenda, wakati Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kutuma, wakati Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kuinua, alienda kwa nyumba ya Yoashi.
May I say to somebody here, your house has not been known for a long time.
Nikasema na mtu hapa, nyumba yako haijajulikana kwa muda mrefu, lakini mwaka 2026
But the year 2026, God is coming in your family.
Mungu anakuja kwa familia yako.
Yeah. Am I talking to somebody here?
Ya. Naongea na mtu hapa,
Your house has not been known.
nyumba yako haijajulikana, hakuna mtu anajua nyumba yako, hakuna mtu anajua nyumba yako, lakini mwaka 2026 Mungu ana mawazo mema.
Nobody knows your family. Nobody knows your house. But the year 2026, God have a better thoughts. God has looked in your family.
Mungu ameangalia kwa familia yako na hiyo masomo kidogo ambayo uko nayo,
With the little education that you have, with the smart education that you have, with the little business that you are doing, with the small project that you have, I am here to prophesy.
na hiyo masomo mema ambayo uko nayo, na hiyo biashara ndogo ambayo unafanya, na hiyo mradi ndogo ambayo uko nayo, niko hapa kutabiri.
I command the four winds of the earth.
Naamrisha pepo nne zote za dunia,
I command the four winds that are moving around the earth to bring people to witness what you are about to do.
naamrisha pepo zote nne ambazo ziko kwenye dunia kuleta watu kushuhudia kile ambacho uko karibu kufanya.
May the wind bring people around you to witness what God is about to do.
Upepo ukaleta watu karibu na wewe kushuhudia kile Mungu ako karibu kufanya.
God is not a respecter for human being.
Mungu amheshimu mwanadamu.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Wakati Yesu anasema ndio, hakuna mtu anasema hapana.
When Jesus raises up, nobody can pull down.
Wakati Yesu anainua juu, hakuna mtu anaweza kuta chini.
We are serving a living God.
Tunamtumikia Mungu anaishi, hatutumikii Mungu aliyekufa.
We are not serving a dead God. He's the same yesterday, today, and forever.
Ni yeye leo, jana na milele.
If he raised Gideon, he can raise me.
Kama aliinua Gideoni, anaweza niinua.
If he stood with Gideon, he can stand with me.
Kama alisimama na Gideoni, anasimama na mimi.
The year 2026, I see soldiers.
Mwaka 2026 naona wanajeshi, naona watu wakubwa wa Mungu, naona watu mashujaa,
I see great men and women of God. I see people of valor. I see anointed men and women of God.
naona wapakwa mafuta wa Mungu.
2026, you shall do things that you have never done.
2026 utafanya vitu ambavyo hujawahi fanya.
When a person asks you, you will tell that person, is a year of perfection.
Mtu akikuuliza, huyo mtu ni mwaka ukamilifu, ni mwaka ukamilifu, ni mwaka ukamilifu.
Is a year of perfection. Is a year of perfection. May I pray for 2-3 people.
Nikaombea watu wawili watatu,
May God perfect whatever He began in you.
Mungu akafanye kamilifu kila alichoanzisha ndani mwako.
May God perfect whatever He began in you.
Mungu akafanye kuwa kamilifu kila alianzisha ndani mwako.
As I look unto you, I don't see failure.
Najua ninapokutazama sioni kushindwa,
Your faces are looking like you are a failure.
nyuso zenu naangalia kama mshindwa, lakini napoangalia nyuma yako naona Mungu anatabasamu.
But when I look behind you, I see the Lord smiling. Your face is looking like you are a failure.
Uso wako unaangalia kama mtu mshindwa, lakini napoangalia nyuma yako naona Bwana anatabasamu.
But when I look behind you, I see the Lord smiling. And then I hear a voice saying, tell them I am about to perfect them.
Nasikia sauti nasema, waambie niko karibu Mwaka wa kufanywa kukamilika.
Whatever you fail in 2025,
Chochote ulishindwa mwaka 2025,
if I be a man of God, I prophesy to you, go in 2026, begin it again and again.
nikiwa mtu wa Mungu na kutabiria, enda kwa mwaka 2026, ianze tena na tena.
We shall meet here in December 2026.
Tutakutana hapa Disemba kusherehekea, na tutasherehekea, tutakuwa nacheza, tutakuwa nacheza, tutasema Bwana amefanya.
And we shall be celebrating. We shall be dancing. We shall be dancing. We shall say the Lord has done it. Hallelujah.
Haleluya!
2026.
2026, sema Baba yangu, Baba yangu, natabiri kwa 2026 nakuja, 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 nakuja.
Shout, my Father, my Father. I prophesy 2026. I am coming. I am coming. I am coming. I am coming. 2026.
2026.
Shout, I am not a failure.
Mimi sio kushindwa.
Sit down, we finish.
Kaa chini tumalize.
In the year 2026, the thoughts of God will prevail.
Kwa mwaka 2026 mawazo ya Mungu ndio yatatimia.
When the Bible says, I know the thoughts I think towards you.
Wakati Biblia inasema kwamba najua mawazo nayowazia ninyi,
And God is telling people who are still in captivity.
na Mungu anaambia watu ambao wangali kwenye utumwa, anamaanisha
He means these people, they have other thoughts.
hawa watu ndani mwao wana mawazo tofauti.
The Bible says in the book of Proverbs chapter number 23 verse number 7.
Biblia inasema katika Mithali 23:7
The Bible says, as the man thinketh, so he is.
nasema kwamba kama vile mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo,
But because I operate under grace,
lakini kwa sababu natumika chini ya neema,
I want to change whatever you think negatively.
nataka nibadilishe chochote ambacho nawaza kinyume.
My brother, my sister, listen to me.
Ndugu yangu, dada yangu, nisikize,
Because I operate under the grace, and I am a prophet that the Lord is using for now,
kwa sababu natenda kazi chini ya neema, na mimi ni nabii ambaye Mungu anatumia kwa sasa.
I want to change your thoughts of negativity.
Nataka nibadilishe mawazo yako ya kushindwa.
You will not enter in 2026 and die.
Hautaingia mwaka 2026 na kufa.
Yeah. Even if you have given up in life, even if things are not moving the way you want them to move,
Hata kama umekata tamaa maishani, hata kama vitu havisongi vile unataka visonge,
then you sit down and you begin to speak to yourself.
kisha unakaa chini unaanza kujizungumzia.
I say the message I'm speaking is about I will see you in 2026.
Nimesema ujumbe nazungumza ni ya kwamba nitakuona mwaka 2026,
Not like a failure.
sio kama mtu ambaye ameshindwa.
When I say I will see you, I see you are prosperous.
Napoona napokuona na kuona mtu aliyefanikiwa,
Any obstacle that has been standing on the way, I come by the anointing of a bulldozer.
kila kizuizi kimekuwa nasema kwa njia, na kuja kwa upako wa bulldozer
I uproot any thought that is in you that is negative.
na ng'oa kila wazo ndani mwako ambalo liko kinyume, wazo la kufia njiani.
The thought of dying on the way. We are not the people who are dying on the way.
Sisi watu na kufia njiani, tunaongea mtu,
Hey, am I talking to somebody? We cannot begin things and then they die.
hatuwezi anza vitu na vikufe,
We cannot begin things and then they die.
hatuwezi anza vitu na vikufe.
I come by the anointing of grace.
Na kuja kwa upako wa neema,
Because Jesus carried the grace, he went when Lazarus was dead.
kwa sababu Yesu alibeba neema. Alienda wakati Lazaro alikuwa amekufa,
And the Bible says he stood beside the tomb.
na Biblia inasema akasimama kando ya kaburi,
And he called with a loud voice, Lazarus, come forth.
akaita kwa sauti kuu, Lazaro, toka.
And you know the daughter of Lazarus had said, the daughter of Lazarus, oh no, the sister of Lazarus had said,
Na unajua wale dada wa Lazaro walikuwa wamesema
he has finished 4 days in the grave.
amemaliza siku 4 ndani ya kaburi, ananuka.
He's stinking. So Jesus said, I don't care.
Yesu akasema sijalishwi, sijalishwi.
I don't care. Jesus was the first prophet to change the word, as the man thinketh, so he is.
Yesu alikuwa nabii wa kwanza kubadilisha neno kwamba kama vile mtu awazavyo ndivyo alivyo.
He told the sister of Lazarus, I told you believe.
Aliwaambia wale dada wa Lazaro, niliwaambia amini tu.
But the sister of Lazarus did not want to believe.
Yule dada Lazaro hakutaka kuamini.
When she tried to believe a bit,
Alipojaribu kuamini kidogo, akamwambia Yesu,
she told Jesus, I know my brother will resurrect,
najua ndugu yangu ndio atafufuka, lakini sio sasa.
but not now. Jesus said, listen to me.
Yesu akamwambia, nisikize, najua kile Biblia inasema katika Agano la Kale, vile mtu awazavyo ndivyo alivyo.
I know what the Bible says in the Old Testament. As the man thinketh, so he is. And because I carry grace, I am here to change your thinking.
Na kwa sababu ya neema, niko hapo kubadilisha mawazo.
I have come with the anointing of God.
Nimekuja na upako wa Mungu nikabadilishe kuwaza kwako kidogo.
May I change your thinking a bit? Allow me to change your thinking a bit.
Niruhusu kubadilisha kuwaza kwako kidogo.
You cannot enter in the year 2026 and then you stuck on the way.
Hawezi ingia kwa mwaka 2026 na kisha Njema ndani mwako, ataibeba hiyo kazi.
He will carry that job. May I tell somebody here, whatever you have begun, if you began with the Lord, don't worry.
Kaambie mtu hapa, chochote umeanzisha, kama ulianzisha na Bwana, usijali, usijali.
Don't worry. The thoughts of God surpasses your thoughts.
Mawazo ya Mungu yanayapita mawazo yako.
The thoughts of God surpasses your thoughts.
Mawazo ya Mungu yanayapita mawazo yako.
When God perfected Adam,
Wakati Mungu alimkamilisha Adamu, alimwambia Adamu,
he told Adam, go and subdue and rule.
enda ukapate kutawala na kutiisha.
Hallelujah.
Haleluya!
When God perfects you, there's some benefit that you are going to get.
Wakati Mungu anakukamilisha, kuna faida ambazo utapata.
I want to prophesy at the place of work, you shall be known.
Nataka nitabiri, mahali pa kazi utajulikana.
They have been ignoring you for long.
Wamekuwa wakikudharau kwa muda mrefu, wamekuwa wanajifanya kuoni.
They have been ignoring you for long. The time has come when 2026 you go back to the place of work.
Wakati umefika. 2026 unaporudi mahali pa kazi,
Walk majestically.
tembea kwa ujasiri.
You are a child of a king.
Ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa mfalme, tembea kwa ujasiri,
You are a child of a king. Walk majestically. Because there's something God is cooking.
maana kuna kitu Mungu anapika, kuna kitu Mungu anapika.
There's something God is cooking. The thoughts of God in captivity, they remove somebody in captivity and put him in a good place.
Mawazo ya Mungu katika utumwa yanamtoa mtu katika utumwa na kumweka mahali pazuri.
So when the word is coming to Israel, they were in slavery.
Wakati alipokujia Israeli walikuwa kwenye utumwa, lakini Mungu alisema na mawazo mazuri kwenu, ni mawazo ya amani na sio mabaya.
But God said, I have a good thought towards you. The thoughts of peace and not evil. I have come to announce to somebody, any evil that have been moving around you, any demon that have been moving around you, any witchcraft that have been operating around you, any powers of darkness that have been operating around you, the time has come.
Nimekuja kutangaza maovu yote ambayo yamekuwa yakizunguka, kila pepo ambayo ukitembea karibu na wewe, kila uchawi ambao ukifanya kazi karibu na wewe, kila nguvu za giza ambazo kufanya kazi karibu na wewe, wakati umewadia, lazima ikwishe, lazima iharibike, lazima iharibike.
It must expire. It must expire. It must expire. If you believe, say amen.
Kama sema amina, sema amina, sema amina,
Shout amen. Shout amen. Let your enemy hear. Shout amen.
sema amina.
The year 2026.
Mwaka 2026,
Peace, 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 peace.
amani, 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 amani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I came to announce to somebody in the book of Mark chapter number 5, when you read from verse number 1, you see the man was living in the tombs.
Nimekuja kutangazia katika kitabu cha Marko 5, unaposoma kuanzia mstari wa kwanza, unaona mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini.
And when Jesus stepped on the ground, after dealing with the sea, and after dealing with the wind, when he stepped on the land, this man who has been living in the tombs,
Wakati Yesu alikanyaga kwenye ardhi, baada ya kushughulikia bahari na baada ya kushughulikia upepo, alipokanyaga kwenye ardhi, huyu mtu ambaye amekuwa akiishi makaburini
he had brought trouble to many passerby.
alikuwa ameleta shida kwa wapita njia wengi,
But when he saw Jesus, the Bible says he ran and he worshiped him.
lakini alipomwona Yesu, Biblia inasema kwamba alikimbia na akamwabudu na amani ilikuwepo.
And the peace was there. I prophesy to you, when you are crossing 2025, no matter any wind, no matter any wind, no matter any wind that you have been encountering, it does not matter the sea that you have been moving on.
Na kutabiria, unapovuka mwaka 2025, haijalishi upepo, haijalishi upepo, haijalishi upepo ambapo kwa kukumbana nayo, haijalishi bahari ambapo kwa kutembea juu yake, unapokanyaga kwa 2026, natabiri amani, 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 amani.
When you step in 2026, I prophesy peace, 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 peace. May anybody who brings trouble where you are,
Na yeyote ambaye analeta shida mahali ulipo, wacha nirudi tena.
and let me come again. Anybody who is causing other people to be troubled,
Mtu yeyote anayesababisha watu wengine walete shida,
if that person will pass in 2025 and jump in 2026,
kama huyo mtu atavuka pia mwaka 2025 aingia mwaka 2026,
you will sit with that person, you will sit with that person, you will walk with that person, you will stay with that person.
utakaa na huyo mtu, utatembea na huyo mtu, utakaa na huyo mtu, hakuna kitu kitakudhuru.
Nothing will harm you. Hey! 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 Can I prove unto you?
Je, nikupe hakikisho?
Can I prove it unto you?
Nikuhakikishie, nikuhakikishie,
Can I prove it unto you? In the book of 1 Kings chapter number 18,
katika Wafalme wa Kwanza 18
there's a man called Obadiah.
kuna mtu anaitwa Obadiah.
Obadiah was
Kwako.
I know you have been crying.
Najua umekuwa ukilia.
I know you have been asking a lot of questions.
Najua umekuwa ukiuliza maswali mengi.
But there was something God was working on it.
Lakini kuna kitu Mungu alikuwa anatendea kazi.
There's something God was working on it.
Kuna kitu Mungu alikuwa anatendea kazi.
Don't allow to enter in 2026. Don't allow yourself to enter in 2026.
Usijiruhusu kuingia mwaka 2026.
While he's telling people, God is working on me. God is working on me.
Mungu ananitendea kazi.
God is working on me.
Mungu ananitendea kazi. Hapana.
He has already done it.
Tayari amefanya.
The grace in the year 2025.
Neema ni mwaka 2025.
Finish whatever God wanted to begin in you.
Maliza chochote ambacho Mungu anataka kutenda ndani mwako.
He carried to an end.
Beba hadi mwisho.
He carried up to the end.
Alibeba hadi mwisho.
So 2026 is the year of perfection.
2026 ni mwaka wa kufanywa kuwa kamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing that the Lord is saying is to give you a future and a hope.
Kitu kingine ambacho Mungu anasema ni kukupa tumaini na siku za usoni.
Tell your neighbor, I'm entering.
Ambie jirani naingia.
Tell your neighbor, I'm entering.
Ambie jirani naingia.
Tell your neighbor, I'm entering.
Ambie jirani naingia.
Look the neighbor, look the neighbor who looks like a born again. Tell him, I'm entering.
Ambie jirani anakaa ameokoka kwamba naingia katika 2026
In 2026, with the full of hope.
nikiwa nimejaa tumaini.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
With the full of hope.
Nikiwa nimejaa tumaini.
With the full of hope.
Nikiwa nimejaa tumaini.
When I say full of hope, what do I mean?
Naposema nimejaa tumaini namaanisha nini?
Hope of living.
Tumaini la kuishi.
Hope of acquiring lands.
Tumaini la kupata mashamba.
Hope of being lifted up.
Tumaini la kuinuliwa juu.
Hope of opening new businesses.
Tumaini la kufungua biashara mpya.
Hope of moving forward.
Tumaini la kusonga mbele.
Hope of receiving new babies.
Tumaini la kupata watoto wapya.
Hope of getting married.
Tumaini la kuoa na kuolewa.
Hope of marrying.
Tumaini la kuoa.
Hope of building houses.
Tumaini la kujenga nyumba.
Hope of doing great things.
Tumaini la kufanya vitu vikubwa.
I don't have a name, but in 2026, I have hope of having a name.
Sina jina, lakini 2026 niko tumaini la kuwa na jina.
People will know me by my name.
Watu watanijua kwa jina langu.
People will know me by my name.
Watu watanijua kwa jina langu.
Hope of writing a new record in my family.
Tumaini la kuandika rekodi mpya kwa familia yangu.
Hey!
Hey!
People have known my family well.
Watu wamejua familia yangu vyema
That my family rises and they fall.
ya kwamba familia yangu inainuka inaanguka.
My family begins things they cannot carry them to an end.
Familia yangu inaanza vitu na ikamilishi.
My family has a bad name.
Familia yangu iko na jina baya.
The year 2026 is my future year.
Mwaka 2026 ni mwaka wangu wa hatima.
I have remained with the 3 days, 4 days.
Nimebakisha siku 3 4.
When I jump in that year, I have hope.
Naporuka kwenye mwaka niko na tumaini, vitu vinaenda kufanyika.
Things are going to happen. Oh, God is going to favor me.
Mungu anaenda kunipa kibali.
God is going to carry me up.
Mungu anaenda kuniinua juu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have hope.
Niko na tumaini, tumaini la siku za usoni.
Future hope. What do I mean by saying future hope?
Na maanisha ni kusema kwamba tumaini la siku za usoni, tumaini la siku za usoni ama siku za usoni na tumaini inazungumza kuhusu sasa
Future hope or future and hope, it speaks about now I am passing through.
napitia, sasa nimedharauliwa, sasa sina sura, sasa siwezi omba, sasa ninawaza kuhusu kushindwa.
Now I am despised. Now I don't have the image. Now I cannot pray. Now I think of being a failure. So I have a future
Kwa hivyo niko na hatima
that tomorrow will be better than today.
ya kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo.
My tomorrow will not be like today.
Kesho yangu haitakuwa kama leo yangu.
Today you see me the way you see me.
Leo unaniona vile unavyoniona, lakini nakuhakikishia njoo kesho, nakuhakikishia njoo kesho, nakuhakikishia njoo kesho.
But I assure you come tomorrow. I assure you come tomorrow. I assure you come tomorrow. We have some people here.
Tuna baadhi ya watu hapa,
You desire to do great things in the house of God.
unatamani kufanya vitu vikubwa katika nyumba ya Mungu,
You desire to do things in the kingdom of God.
unatamani kufanya vitu katika ufalme wa Mungu,
But finance are limiting you.
lakini pesa zinakunyima.
What I need is hope.
Kile nahitaji ni tumaini, kile nahitaji ni hatima.
What I need is future. When you have future, you need to have hope.
Wakati kuna hatima, unahitaji kuwa na tumaini.
And I want to assure you, you can be a millionaire.
Nataka nikuhakikishie, unaweza kuwa milionea.
We serve God who raises from the poor.
Tunatumikia Mungu anayeinua kutoka maskini.
The Bible says he raised from the dust.
Biblia inasema anainua kutoka mavumbini.
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu.
That is our God. That is our God. That is our God. That is our God. Thank God today you don't have.
Shukuru Mungu leo hauna, unatumikia Mungu
You are serving a God who does not respect only people who are But he looked to the people who doesn't have.
ambaye haheshimu Watu pekee ambao wako nazo, na pia anaangalia watu ambao hawana.
In the book of 1 Samuel chapter number 2,
Katika Samueli wa kwanza 2,
when Hannah came back, he came back with a song.
wakati Hana alijifungua, alirudi na wimbo.
And when he's singing in his songs, he said, God raises from the dust and he uplifts up.
Anapoimba katika wimbo wake, anasema Mungu anainua kutoka mavumbini na anainua juu,
He made the person who doesn't have to have.
anafanya mtu asiyekuwa nacho awe nacho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. What caused Hannah to go and pray? It was a future.
Kile kilifanya Hana kwenda kuomba ilikuwa ni hatima.
He looked unto the future.
Aliangalia hatima,
And he looked to Peninnah.
akamwangalia Penina, akasema, Penina, kwa sasa uko na watoto, unanidharau, unaniongea, lakini napoyafunga macho yangu naona kile wewe huoni.
And he said, Peninnah, for now, you have children, you are mocking me, you are talking about me. But when I close up my eyes, I see what you don't see. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm talking to people who need to see what other people cannot see.
Naongea na watu ambao wanastahili kuona kile ambacho watu wengine hawaoni.
Welcome, my cousin. Welcome. That's my cousin. I'm talking to people who need to see what other people cannot see.
Naongea na watu ambao wanastahili kuona kile ambacho watu wengine hawaoni.
If you only see what other people can see,
Ikiwa utaona tu kile ambacho watu wengine wanaona,
then you will be living the life that is limited.
utakuwa unaishi maisha ambayo yamezuiliwa.
You need to reach at a place whereby you can see the future.
Unastahili kufika mahali ambapo unaweza ona hatima.
Today, I don't have, but you see the future, you are helping many people.
Leo sina, lakini una hatima, utakuwa unasaidia watu wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, man who is on the mitambo. Thank you for that verse.
Asante mtu ambaye kwa mitambo, asante kwa hiyo mstari.
I told you, you can confirm.
Niliwaambia na ndio hiyo kwenye.
You need to see the future.
Nahitaji kuona hatima.
Anna saw the future.
Hana aliona hatima.
If Anna could see where he was seated, she will be able to see barrenness.
Kama angekuwa anaona pale ambapo ameketi, angeweza kuona utasa,
She will be able to count how many years she had been living with Elkanah,
angeweza kuhesabu ni miaka ngapi ameishi na mume wake Elkana na hajaweza kuwa na mtoto.
and she has lacked to have a baby. But I thank God because of people like Hannah,
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya watu kama Hana wanatazama hatima, kisha wanakuwa na tumaini.
they looked at the future. Then they had hope. For the interest of time, we can go back to Jeremiah.
Kwa sababu ya wakati tunaweza rudi kwa Yeremia, nipe mstari mwingine.
Give me another verse. The Bible says, my ways are not your ways.
Biblia inasema kwamba njia zangu sio njia zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
When God is telling Jeremiah, or this Isaiah, when Isaiah chapter 55, verse number 8.
Isaya 55, Isaya 55:8.
55, verse number 8. Give me verse number 8.
Nipe mstari wa 8.
Isaiah 55, verse number 8.
Isaya 55 mstari wa 8.
Verse number 8, verse number 8.
Mstari wa 8.
He said, for my thoughts are not your thoughts.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu.
I've spoken about that.
Nimezungumza hiyo.
What I want to speak is that, nor are your ways my ways, says the Lord.
Wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana.
When God is saying, nor my ways your ways,
Wakati Mungu anasema wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana.
God is trying to say like this.
Mungu anajaribu kusema hivi.
We as people, we have ways.
Sisi kama watu tutakuwa na njia.
Witches, they have ways.
Wachawi pia wako na njia.
Sorcerers, they have ways.
Waganga wako na njia.
People who doesn't love us, they have ways.
Watu ambao hawatupendi wako na njia.
But they are not like the ways of God.
Lakini hizo sio kama njia za Mungu.
Give me verse number 9 very quickly.
Nipe mstari wa 9 kwa haraka.
Before I turn to Jeremiah, give me verse number 9 very quickly.
Nipe mstari wa 9 kwa haraka.
The Bible says, for as the heavens are higher than the earth,
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
so are my ways higher than your ways.
kadhalika njia zangu juu sana kuliko njia zenu.
I came to prophesy to somebody.
Nimekuja kutabiria
The year 2026, we are not going to operate under the ways of man.
mwaka 2026 hatutaenda kutenda kazi chini ya njia za mwanadamu.
Listen to me and listen to me very well.
Nisikie msikie vyema.
The year 2026, the thoughts of God, they are carrying us unto the ways of God.
Mwaka 2026 mawazo ya Mungu yanatubeba kwenda kwa njia.
Witches will operate under us.
Wachawi watakuwa chini yetu.
That's why the Bible says the ways of God are higher.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba njia za Mungu ziko juu.
I pray for some people here.
Niombee baadhi ya watu hapa.
May God carry to his ways.
Mungu akakubebe kupeleka kwa njia zake.
May God carry to his ways.
Mungu akakubebe kwa njia zake.
May God carry to his ways.
Mungu akakubebe kwa njia zake.
May God carry to his ways.
Mungu akakubebe kwa njia zake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is telling you something.
Mungu ananiambia kitu.
How many of us has been in a dream one time?
Wangapi wetu hapo mliwahi
Then you be lifted up and then you look them like this.
Kisha unajipata umeinuliwa juu na unaanza kuangalia kutoka juu.
Let me see your hand if you have been
Inua mkono juu kama ushaiota hiyo.
Let me prophesy to you.
Wacha nikutabirie.
You saw in a dream.
Uliona katika ndoto.
Who lifted you was God.
Yule aliyekuinua ni Mungu.
They came to swallow you.
Walikuja kumeza.
They came to eat your flesh.
Walikuja kula nyama yako.
They came to drink your blood.
Walikuja kunywa damu yako.
They came to terrify you.
Walikuja kutisha.
But when God looked unto you, He knew that your strength is not like their strength.
Lakini wakati Mungu alikuangalia, akajua kwamba nguvu yako si kama nguvu yao.
And God carried you up.
Na Mungu akakubeba juu.
It was in a dream.
Ilikuwa katika ndoto.
But the Lord is telling to tell you, now 2026 it shall happen.
Lakini Mungu ananiambia nikwambie, sasa 2026
Any witch that has been following you, any sorcerer that has been following you, any diviner that has been following you, any wicked man and woman that has been following you, I pray for you in the year 2026.
mchawi yote ambaye amekuwa akifuata, mganga yote ambaye amekuwa akifuata, yeyote mwenye maroho ambaye amekuwa akifuata, mtu yote mwovu ambaye amekuwa akifuata, na kuombea kwa mwaka ujao,
When I see you in the year 2026, let me see you higher.
ya kwamba napokuona kwa mwaka 2026, wacha nikuone juu, wacha nikuone juu, wacha nikuone juu, wacha Bwana kuinue juu.
Let me see you higher. Let me see you higher. Let the Lord lift you up. Our God lives in heaven.
Mungu wetu anaishi mbinguni.
When you want to approach him, you know he lives in heaven.
Ukitaka kumfikia unajua anaishi mbinguni.
So our minds are up.
Kwa hiyo mawazo yetu yako juu,
Our life is hidden in Christ up.
maisha yetu yamefichwa kwa Kristo juu.
We don't walk like them.
Hatutembei kama wao, hatufanyi kazi kama wao.
We don't operate like them. When they go to their altar, when they call your name, Jesus will appear.
Wanapoenda kwa madhabahu yao, wanapoita jina lako Yesu anadhihirika.
When they offer sacrifices that they want to kill you, I prophesy to your life, the blood of Jesus will sweep away their sacrifices.
Wanapotoa kafara ya kwamba nataka wakuue, natabiria maisha yako, damu ya Yesu
The year 2026, you are not falling down, you are sick.
itaramba sadaka zao. Mwaka 2026 hauanguki chini kwamba ni mgonjwa,
You are not going to be bedridden.
hautalazwa.
I know you have the mind of being bedridden, but I have the good news for you.
Najua ndani mwako una mawazo ya kulazwa, lakini kuna ujumbe mwema kwako.
The year 2026, no hospital that will bring the bed to carry you.
Mwaka 2026 hakuna hospitali ambayo italeta kitanda kubeba.
They will put the accident ahead of you.
Wataweka ajali mbele yako, utakwepa.
You will escape. Why?
Kwa nini?
You are higher.
Uko juu, uko juu, uko juu, uko juu.
You are higher. You are higher. You are higher. They will attack you in the evening.
Watakushambulia jioni, hawatafaulu.
They will not make it. They will come during the night.
Watakuja usiku, lakini Mungu atakuinua juu.
But the Lord will lift you up. You will see the army down, but you are up.
Utaona jeshi chini, lakini uko juu.
You will see them down, but you will be up.
Utaona chini, lakini utakuwa juu.
May I pray for you?
Wacha nikuombee.
You are not dying in 2026.
Haukufi kwa mwaka 2026.
May I pray for you?
Wacha nikuombee.
You are not broken in your legs in 2026.
Hauvunjiki miguu yako mwaka 2026.
No crippleness that will come where you are.
Hakuna uwete utakuja mahali ulipo.
No spirit of crippleness will come where you are.
Hakuna roho ya uwete itakayokuja mahali ulipo.
Let me speak to you.
Wacha nikuzungumzie.
Those who are lacking faith, hold on to my faith.
Wale ambao wanakosa imani, shikilia kwa imani yako.
I want to prophesy to you.
Nataka nikutabirie, chochote ulipoteza, chochote ulipoteza,
Whatever you lost, whatever you lost, I command whatever you lost, whatever came lost from your hands, I command in 2026, let it come on our way.
na amrisha chochote ulipoteza, chochote ambacho ulipoteza mikononi mwako, na kiamrisha mwaka 2026, wacha kirejee njiani, wacha kije njiani mwako, wacha kije njiani mwako, wacha kije njiani mwako, wacha kije njiani mwako.
Let it come on our way. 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 And when it is coming, it will come double.
Kinapokuja itakuja maradufu.
I speak as a prophet.
Nanena kama nabii, najua Mungu ambaye anatumikia,
I know the Lord whom I serve. I know the time was speaking to me this morning.
najua wakati amekuwa akizungumza siku ya leo, najua kile amekuwa amenionyesha mjini, ndio maana nena chini ya upako kwa mwaka 2026.
I know whatever was showing me in the city. That's why I'm speaking under the anointing. In the year 2026, let them bury some bones.
Wacha wazike viungo fulani,
Let them bury the head of a chicken.
wacha wazike vichwa vya kuku, wacha wazike vichwa vya kondoo, wacha wafanye kile wanataka kufanya.
Let them bury the head of a sheep. Let them do what they want to do. We are up.
Tuko juu, tuko juu, tuko juu, tuko kwa njia za Bwana, tuko juu, tunatenda kazi kutoka juu.
We are up. We are up. We are in the ways of the Lord. We are higher. We operate from above. Let them come with leaves.
Wacha wakuje na chochote,
Let them come with leaves.
wacha kuja na matawi, wakuje na mizizi,
Let them come with the roots. Let them come with the skin of a tree.
wakuje hata na magomba ya mti, kwa sababu wao ni abahoba.
Because they are Abahoba. But Let me tell you something.
Lakini acha nikwambie kitu.
We are people that are living higher.
Sisi ni watu ambao tunaishi juu.
We reign with Christ above.
Tunatawala na Kristo juu.
We operate with Christ above.
Tunatenda kazi ya Kristo juu.
We walk with Christ above.
Tunatembea na Kristo juu.
Where Christ is seated is where we are.
Mahali Kristo ameketi, hapo ndipo tulipo.
We don't sit with the mere men.
Hatuketi na watu wa kawaida.
We don't sit with the people who are thinking like people.
Hatuketi na watu ambao wanawaza kama watu.
We are priests, children of the covenant.
Sisi ni makuhani, wana wa agano.
Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani, alimwaga damu yake mwenyewe, akafanya agano nasi, naye anaweza kuja kinyume chetu.
He shed his own blood. He covenanted us. Who can come against us? Number 6 is not number of the devil.
Nambari 6 sio namba ya shetani.
The number of the devil is 666.
Nambari ya shetani ni 666,
But number 6 is not number of the devil.
lakini nambari 6 sio ya shetani.
Number 6 is the number of perfection.
Nambari 6 ni namba ya ukamilifu.
So there's things God is perfecting in us.
Kuna vitu Mungu anafanya viwe kamilifu ndani mwetu.
You have been desiring to walk like a person.
Umekuwa unatamani kutembea kama mtu.
Now let me tell you, as we finish this service, begin to exercise to walk like a person.
Sasa nimekwambia napomaliza ibada, anza kujifunza kutembea kama mtu.
You have been desiring to walk as a person who is going to support others.
Umekuwa unatamani kutembea kama mtu ambaye anaenda kufadhili wengine.
Yes, as we live here, put in practice.
Napotoka hapa, weka katika matendo.
You have been desiring to walk like a teacher.
Umekuwa ukitamani kutembea kama mwalimu.
As we live here, walk like a teacher.
Unapotoka hapa, tembea kama mwalimu.
You have been desiring to walk like a manager.
Umekuwa ukitamani kutembea kama mtu.
When you leave this service, walk like a manager.
Unapotoka hapa, tembea kama manager.
Because we have remained with the full 3 days.
Maana tumesalia na siku 3 4.
And then God is going to perfect what He began in us.
Na Mungu anaenda kupata kufanya kamilifu kila maliza ndani mwetu.
My brother, my sister, hear me and hear me well.
Ndugu yangu, dada yangu, nisikie usikie vyema.
Jesus did not die on the cross in vain.
Yesu hakufa msalabani bure.
Jesus did not call us in vain.
Yesu hakufanya kazi nasi bure.
There is something that he has for us.
Kuna kitu ako nacho kwa ajili yetu.
That's why he's saying, and my thoughts than their thoughts or our thoughts.
Na ndio maana nasema kwamba mawazo yake yako juu kuliko mawazo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, people can see you the way you are seeing yourself.
Ndio watu wanaweza kuona vile unavyojiona, lakini nimekuja kubadilisha leo.
But I came to change you today. You are not as the people sees you.
Haupo vile ambavyo watu wanakuona,
You are as the Lord sees you.
uko vile ambavyo Mungu anakuona.
Hallelujah. Do you know how God looks at you?
Haleluya. Je, unajua vile Mungu anavyokutazama?
Do you know how God counts on you?
Je, unajua vile Mungu anavyokuhesabia?
Hallelujah. You need to behave like a person whom God counts on you.
Haleluya. Unahitaji kujielekeza kama mtu ambaye Mungu anakuhesabia.
Yeah. When God looks at you,
Wakati Mungu anakuangalia,
you don't see a man like other men. He don't see like a man like other men.
anaona haoni mtu kama watu wengine wa kawaida,
He see another man.
anaona mtu mwingine, anaona jitu.
He see a giant. Let me finish by telling you, in the year 2026, we are giants.
Wacha nimalize kwa kuambia, kwa mwaka 2026 sisi ni majitu,
We are giants.
sisi ni majitu.
Why do I say so?
Mbona nasema hivyo?
When God perfected Adam in the sixth day,
Wakati Mungu alimfanya Adamu kuwa kamilifu katika siku ya 6,
he spoke to Adam and said, you will rule the air and any bird.
alizungumza na Adamu akamwambia, utatawala anga na ndege yoyote.
That's why God waked me early in the morning,
Ndio maana mimi Mungu aliniamsha asubuhi mapema
and I heard a voice of an owl.
na nikasikia sauti ya mbuni.
When I began to pray, God told me, I am perfecting you.
Nilipoanza kuomba, Mungu akaniambia, ninakufanya uwe kamilifu.
That's why I've made you to hear this voice.
Ndio maana nimekufanya usikie sauti hii.
He spoke to Adam and he said, you will rule the air
Alizungumza na Adamu akamwambia kwamba utatawala anga
and all the birds that moves in the air.
na ndege wote wanaozunguka kwenye anga.
And he said, you rule the sea and everything that is in the sea.
Akasema utatawala bahari na chochote kilicho ndani ya bahari.
And he spoke to Adam and said, you rule the earth and everything that walks upon it.
Akazungumza bahari, akazungumza na Adamu akasema utatawala ardhi na kila kitu kinachotembea juu ya ardhi.
So when we enter in 2026, the year where God is perfecting you,
Unapoingia kwa mwaka 2026, mwaka ambao Mungu anakufanya uwe kamilifu,
remember to know that you have authority,
kumbuka kujua kwamba uko na mamlaka, uko na nguvu.
you have power. Stand and do what God wants you to do.
Simama na ufanye kile Mungu anataka ufanye.
Don't look to the failure that you failed last year.
Usiangalie kuanguka ambapo ulianguka mwaka uliopita.
Don't count how many years that have been coming, failing, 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 failing.
Usihesabu ni miaka ngapi imekuwa inakuja ukishindwa, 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 ukishindwa.
Yes, I agree with you.
Ndio nakubaliana na wewe.
You have been failing, failing.
Umekuwa ukishindwa, ukishindwa.
Because God was working on you.
Maana Mungu alikuwa anatenda kazi kwako.
There was something God was boiling in you.
Kuna kitu Mungu alikuwa anapika ndani mwako.
Now it has come.
Sasa Sasa imekuja.
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
Just want to worship this chorus.
Tunapotaka kuabudu wimbo huu, kisha tunaenda kuomba na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Then we are going to pray. And the Lord shall be with us. We thank you, Lord. You can open up your mouth 1 second and tell God something in 1 second.
Nakushukuru Bwana. Unaweza fungua kinywa chako kwa sekunde moja umwambie Bwana kitu.
Truly, 1 second before the Lord is not 1 second.
Tumia hiyo sekunde moja, zungumza kitu na Bwana.
Truly, 1 second before the Lord is not 1 second. Truly, 1 second before the Lord is not 1 second.
Kwa hakika sekunde moja mbele za Bwana sio sekunde moja.
Because he said in the book of Peter, one day before me is 1,000 years.
Maana anasema katika kitabu cha Petero, siku moja mbele zangu ni miaka 1000.
So 1 second means a lot to God.
Sekunde moja inamaanisha kubwa sana.
Open up the mouth and utter something that comes.
Fungua kinywa chako na ukanene kitu
Anything that comes in your heart, just utter it out.
chochote ambacho